Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mtazamaji Live Africa Media, nipo na mheshimiwa hapa, tutazungumza mawili matatu kuhusiana na Nane Nane 2019 katika viwanja vya Nyakabindi hapa. Heshima yako.
Shukuru sana.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kabisa, habari za huko utokapo?
Shinyanga kwema. Karibuni sana Nane Nane.
Asante sana. Vipi Nane Nane ya mwaka huu hapa Nyakabindi, mheshimiwa, unaizungumziaje kwa ufupi?
Mi naweza kusema Nane Nane Nyakabindi ni nzuri. Mwaka jana ilikuwa nzuri na mwaka huu Nane Nane ni nzuri. Kama ambavyo mnaona kuna vitu vya kufurahisha vingi sana. Vitu vizuri vingi sana. Tumekuja na vitu ambavyo watu wanakuja kujifunza.
Sawa sawa.
Mkitaka kuona kuku walionenepa wakubwa broiler kutoka Shinyanga wapo. Mkitaka kuona ndizi ndefu kutoka Mara ipo. Kila kitu kipo kutoka kwenye mikoa yetu mitatu.
Pia kuna vitu vingi kutoka katika mkoa wa Shinyanga pale.
Tumejipanga. Shinyanga mimi niwaambie kwanza, niwaambie watu wote ambao wamekuja Nane Nane hii watembelee mabanda ya Shinyanga, tunatisha. Kuna mchele wa Shinyanga ambao ndio mchele namba moja sasa hivi kwenye nchi hii.
Quality, quality.
Kwa hiyo wasitoke Nane Nane bila kuonja mchele wa Shinyanga, na wakiuonja watakuwa wanataka kurudi Shinyanga kutembea wakati wote. Na ndio
Ukiachana na mchele, bidhaa nyingine ambayo imewasili hapa kutoka Shinyanga ni bidhaa gani ambayo wana Shinyanga wanajisifia kweli kweli?
tuna ng'ombe wakubwa kama huyu unayemwona hapa, ng'ombe mkubwa ambaye ni mkubwa kuliko ng'ombe wote walioko kwenye Nane Nane hii, ametoka Shinyanga, ni wa kienyeji.
Mbele yako hapa. Wa kienyeji huyu.
Lakini Shinyanga tumekuja na trekta ambalo limetengenezwa na Mtanzania na mwananchi wa Shinyanga. Ameliunda mwenyewe na trekta ile inalima na inatumia mafuta kidogo. Niwaombe watu wote walioko Nane Nane watembelee mabanda ya Shinyanga, wataona mambo makubwa mazuri. Na hasa wakijua kwamba Shinyanga tunazalisha kibiashara, na kwa sababu kuna migodi mikubwa tunazalisha pia tukilenga bidhaa bora ili ziweze pia kununuliwa kwenye migodi yetu.
Na naona kabisa mheshimiwa, tangu ukae katika cheo chako pale kuichukua kabisa Shinyanga, Nane Nane kitaifa kwako una pendekezo ifanyike kwa mwaka gani? Maana tumeona Simiyu miaka miwili mfululizo. Pale Shinyanga vipi hili swala mheshimiwa hajaliona hili?
Mimi nadhani tukitoka Simiyu twende Shinyanga. Shinyanga tuko sawa sawa, na
Kitaifa. Na mmejipanga kabisa, mnaona kabisa mtahimili kitaifa.
tuna eneo ambalo linatosheleza kufanya Nane Nane. Kwa hiyo serikali ikisema Shinyanga kuwe na Nane Nane kitaifa, sisi tuko tayari na tunawakaribisha sana, na hasa mkizingatia kwamba Shinyanga ni wakulima wazuri. Tuna kila mazao ambayo unayafahamu yanalimwa kwenye nchi hii. Tuna mtama, tuna mchele mzuri namba moja, tuna alizeti, tuna pamba dhahabu nyeupe, tuna tumbaku. Mikoa mingine tunayo Tabora na Shinyanga, tumbaku mikoa miwili.
Yeah.
Lakini sasa Shinyanga tunatisha kwa tumbaku. Tumbaku bora ambayo inapatikana kwenye nchi hii iko Shinyanga. Lakini tuna dengu ambalo ni zao lingine la biashara ambalo nalo linakuwa sana. Lakini tumeanza pia kulima korosho. Kule Ushetu tuna korosho, lakini tuna mahindi, tuna maharage, tuna kila zao ambalo unafahamu kwamba linalimwa. Hapa kwenye Nane Nane mmeona pia tumeleta katani. Tumeanza pia katani eneo la Kishapu, na tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania na wananchi wa mkoa wa Shinyanga wanakombolewa na kilimo, na hilo linawezekana.
Vipi, unaambia nini sasa mkuu mkoa wa Simiyu ambaye ameandaa hii shughuli kwa asilimia ngapi mpaka hapa unampa? Kwa sababu tumeona maandalizi ya kitaifa mara mbili mfululizo, mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kubwa. Kwa kweli unaionaje mheshimiwa?
Mimi kwanza niseme Nane Nane hii tumeiandaa mikoa mitatu, Shinyanga, Mara na Simiyu, ndio ambao tumeunda kanda hii.
Mikoa mitatu.
Kwa hiyo siwezi kumwambia Mtaka kwamba tunampa credit. Credit tunajipa wote kwa sababu ndio maana tuko hapa na tuna zamu za kuwepo hapa.
Wote watatu.
Leo atakuja Malima, kesho kutwa nilikuwepo, kesho anaingia Mtaka. Wote tunahakikisha kwamba Nane Nane hii inafika mwisho ikiwa salama.
Inasonga.
Na sisi kama wenye viti wa kamati za usalama tunahakikisha usalama kwa wananchi wote. Nawakaribisha sana.
Neno la mwisho sasa la kumwambia hapa mtazamaji ambaye anakutizama Nane Nane hii 2019, lipi aje nalo hapa Nyakabindi?
Mimi nawaambia kwamba kwanza kuja na Nyakabindi Ni kuja kuona na kujifunza, lakini ni eneo la kuburudika. Vipo vitu vingi vya kufurahisha, vingi sana. Hata kuona wanyama unafurahi, kuona kuku wakubwa unafurahi, lakini wasiache kuondoka na mchele wa Shinyanga. Hiyo ndio kauli yangu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako. Mtazamaji wa Live Africa Media, tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga na tumejifunza mambo mengi zaidi hapa kwake. Moja kwa moja tuendelee kuzunguka katika mabanda ambayo anazidi kutembelea hapa Mheshimiwa.